Chuo cha TCI Tengeru. Nilipoingia tu mji wa Arusha, cha kwanza ni kuona kwamba ni wawai wa chuo kikuu, kwa sababu wale ndio hamna mtu ambaye anawaingilia muda wa kuingia na muda wa kutoka. Wengi unaona uhuru nyumbani ulikuwa mdogo, sasa wakienda vioni kila mtu anakuwa boyfriend au girlfriend na anaona ndio ikafika peponi. Kwa hiki ni chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Lakini tunaona pia mwaka wa kwanza walioingia mwaka huu pale Tengeru zaidi ya 800 walijaza ukumbi, na nimezungumza nao kwa kina na wameanza kupata huduma rafiki. Kila napoacha namba za simu, simu nyingi wanazonipigia wana magonjwa ya zinaa. Nyie tunaona kwamba magonjwa ya zinaa sasa hivi yameshapita, yapo na hawa vijana wote. Nashukuru sana, wengi wanakuja kutibiwa jiji. Nimewapa namba za huduma rafiki kwa vijana na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wakishamaliza huduma wanapiga, asante sana, tumefaidika. Alichokuwa anasema sister, zile takwimu hazitoki kwingine kokote, ni kwa demand creation. Tunazungumza na hawa vijana na wanapata. Lakini mwisho wa siku kwa wale wanaomaliza, mimi nikianza jambo halina mwisho, lazima liwe na mwendelezo. Huwa nawapa certificate na tunafanya sherehe kwenye vyuo vikuu kupitia Tupange Pamoja Clubs. Kila university mwaka jana walio graduate, this is what we did. Tumekula keki, tumetakiana heri ili kuanzisha chuo kingine. Utaona hiki ni chuo cha Makumira waliomaliza mwaka jana. Lengo vijana waelimishane wenyewe. Sisi hatuwezi kusema tumekuwa walimu wa chuo, sasa tunashinda pale asubuhi mpaka jioni. Lakini bado tuna mikutano na madini of students tunawaitaga hapa, na ma principals wa vyuo wote tunawaleta hapa. Lakini juzi I got one sad story. Mtu aliyokuja hapa na kiongozi wake aliyokuja hapa, yani katika kumtuma waziri wa afya wa chuo kile katoe tangazo, yani itaga zana kwamba zana zipo ofisi ya matron au warden. Lakini waziri yule akatoa tangazo akaandika kwamba kondom zinapatikana katika ofisi ya warden. Imepelekea yule warden kusimamishwa kazi bila mshahara kwa miezi 6.
Kujiuzulu.
Akaniambia, mbona mlituita pale kanisani mkatuelimisha vijana wanatakiwa wapate huduma? Naomba uongee na mganga mkuu, naomba uongee na nani. Nikamwambia kiutaratibu uongozi hautaingilia mambo ya chuo, lakini tu hizi ni changamoto ambazo tunaendelea kuzipata. Kasimamishwa miezi 6 bila mshahara, you can imagine. Na makosa amefanya waziri wa afya ndani ya serikali ya wanafunzi, kaenda kutoa tangazo, plain tangazo, na kile ni chuo ambacho kina maadili ya nini? Ya kidini. You can imagine. Kwa hiyo ikasambaa. Akasema siku ile na kweli alikuwa mstari wa mbele, na madini of students wanapigaga simu mkoani huko, jamani hamna zana, lakini vyuo vingine hakuna shida. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunaendelea kukumbana nazo. Hicho ni chuo cha uhasibu ambao na wenyewe pia tunaendelea kama kawaida. Ada utaona viongozi wa klabu ya Tupange.
Shughuli tunazozifanya zinazohusiana na vijana hasa kwenye afya ya uzazi. Tunafanya makongamano kwenye jamii, lakini mashuleni kuhusu afya ya uzazi na kujamiiana. Na kila robo tunafanya walau makongamano 8. Lakini pia tumewafundisha watoa huduma ngazi ya jamii ili waweze kuhamasisha jamii kuhusu hizi huduma rafiki kwa vijana. Tuna wahamasishaji kama 35 hivi. Lakini pia katika kliniki zetu tunatenga kliniki maalum kwa ajili ya hawa mama chini ya miaka 24. Yaani kwa mwezi kunakuwa na kliniki moja kwa ajili ya wajawazito wenye umri huo, wenye chanjo umri huo, wanaofuatiliwa baada ya kujifungua wenye umri huo. Kitu kingine tunachokifanya, tunatoa elimu kwa walimu wa afya, tulishafanya ili waweze kutusaidia kuongea na hawa vijana kuhusu hizi huduma za afya ya uzazi na kujamiiana hasa kwa watoto wao. Kwa sababu kama unavyojua Sio wazazi wote wanaweza kuongea na watoto. Kwa hiyo hawa walimu tuliwawezesha ili wakati wa masomo yao au wakiwa mashuleni waweze kuongea na hawa watoto. Lakini pia tunaendelea kutoa chanjo za kuzuia saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia tunafanya uchunguzi wa dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mafanikio. Nimeona niweke haya mafanikio matatu tu kwa sababu maalum. Kwanza kabisa tumeongeza idadi ya vijana wanaotumia njia za uzazi wa mpango. Robo iliyopita Julai Septemba tulikuwa na asilimia 23, lakini Oktoba Disemba tuna asilimia 26. Yaani kati ya wote waliopata huduma za uzazi wa mpango asilimia 26 walikuwa ni vijana. Lakini tumeweza
Ili waweze kufika kituoni, apate kwanza elimu ndipo aende duka la dawa, kwa sababu dawa sio kwamba ni karanga, si ndio? Anatakiwa apate elimu kwanza, ajue anachotumia ni nini, sawa. Hata anapokuja kutumia anapata changamoto, anajua hii ni kwa sababu ya nini.
Jamii au hata wanapokuwa kwenye vituo vya kutolea huduma. Wakifika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, atapata elimu ya afya na mabadiliko katika ukuaji. Somo hili linaweza kufundishwa katika vituo. Somo hili pia linaweza likafundishwa wapi? Mashuleni, ili wasaidie wajue kwamba tutakapokuwa ni nini tunachotakiwa kukifanya, ni nini ambacho hatutakiwi kukifanya. Pia akifika kwenye vituo atapata huduma za uzazi wa mpango, atapata elimu inayohusiana na mambo ya ujauzito, kujifungua na huduma baada ya kujifungua. Huduma nyingine ambazo ziko ndani ya vituo vyetu.